Kwa majina naitwa Malik Said Salum ambaye ni mkurugenzi wa kiwanda cha MSS Fresh Milk. Hichi kiwanda cha MSS Fresh Milk ambayo sasa hivi ina miaka 2 toka kianzishwe. Karibuni wateja wetu, karibuni sana. Bidhaa zetu zinapatikana katika mikoa saba. Tuko Kigoma, tuko Mpanda mjini, tuko Sumbawanga, tuko Tabora, tuko Shinyanga, tuko Mwanza, tuko Singida. Products tulizonazo sasa hivi tunatoa products saba. Product ya kwanza ni maziwa fresh. Tunazalisha maziwa mtindi, tunazalisha yogurt, tunazalisha cream, tunazalisha mafuta ya samli. Karibuni sana wateja, karibuni mtesti bidhaa zetu za MSS. Ni bidhaa halisi ya Katavi. Katavi ni mkoa mpya ambao sasa hivi unakwenda kwa uwekezaji kwa kasi sana. Mnakaribishwa wote wote, karibuni sana. Ukijaribu bidhaa ya MSS kwa mara moja, sidhani kama utaacha kuitumia. Karibuni. Kuanzia hapa tunaanza na uzalishaji jinsi unavyokwenda, tutakuonyesha na bidhaa zetu. Karibu mteja, karibu upate bidhaa bora, bidhaa halisi ya maziwa ya Katavi. Mashine mnayoiona hapa ni mashine ya samli. Sisi tunashughulika pia na utengenezaji wa mafuta ya samli. Hii mafuta ya samli inatengenezwa kutokana na maziwa. Hii ni cream separator, hii ni bana ambayo inachemshwa, unapata maziwa halisi ambayo yale maziwa halisi yanakamuliwa kutoa mafuta. Haya mafuta ni mafuta pure, mafuta mazuri, yanaitwa mafuta ya samli. Hichi ndio kiwanda chetu cha kwanza. Kapasiti yake hii inaweza kuzalisha kilo 140 kwa kila wiki, ambazo ni sawasawa na lita 140 za samli pure. Hii samli ina soko kubwa sana na ni mafuta ambayo hayana cholesterol, hayana kitu chochote. Hii ni mtambo wetu wa kwanza. Mtambo wa pili, hichi ndio kiwanda halisi chenyewe cha MSS. Kiwanda chetu sisi kina uzalishaji wa saa moja lita 1000 maziwa. Mashine zetu zina uwezo wa kuchakata lita 1000 za maziwa kwa saa moja. Hii unayoiona hapa ni tenki la kuhifadhia maziwa. Maziwa yanahitaji ubora, maziwa yanahitaji usafi, maziwa yanahitaji kuangaliwa. Usafi wetu kama mnavyoona. Hii hapa ni tenki la kuhifadhia maziwa, na humu tunapozungumza, tunapoonyesha wateja wetu bidhaa zetu, tunakuonyesha kabisa kwamba hii ni tenki ya kuhifadhia maziwa na ina uwezo wa kuhifadhi maziwa lita 500. Hii ni store ya maziwa, na hii unayoiona hapa ni store ya maziwa ya lita 2000. Kwa mara moja tuna uwezo wa kuhifadhi lita 2500. Hizi mashine mnazoziona ziko Mpanda, Katavi. Hapa tunazungumza tuko halmashauri ya Nsimbo. Karibu uone maziwa halisi ya Mpanda, maziwa halisi ya Katavi. Tayari tuko kwenye process. Haya ndio maziwa yanayotengenezwa na yanayotayarishwa na yamethibitishwa na yana ubora. Haya yametoka kwa wakulima. Hii mashine ni computerized na inafanya kazi moja kwa moja automatic na hakuna mtu anashika. Maziwa yakishahifadhiwa hapa yana uwezo wa kukaa kwa muda wa siku 4 kama kuna breakdown ya mashine, lakini kama hakuna breakdown inakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni store ya kwanza, store ya pili, na hii mitambo yote inajiendesha yenyewe automatic. Tukifika hapa sasa ndio tunakuja kuanza kiwanda. Kiwanda chetu sisi kina mashine hii ya kwanza. Hii mashine ya kwanza ina uwezo wa kuchakata maziwa lita 1000 kwa saa moja. Hii mashine inazungushwa na mtaalamu mmoja ambaye ni huyu bwana hapa, ndio anazo hizi mashine. Ana uzoefu wa kutengeneza hizi mashine kwa muda wa miaka 10. Huyu anaitwa Frank na ana vyeti na ana kila kitu. Na mashine sasa hivi iko hewani inafanya kazi ili kwa ajili ya kudhibiti ubora, kudhibiti quality ya maziwa. Hatutaki kufanya utani kwenye quality. Hii mashine inaitwaje mtaalamu? Hii mashine inaitwa pasteurizer. Pasteurizer maana yake ni kwamba ndio process ya kwanza ya maziwa. Capacity yake ni lita 1000 kwa saa moja. Inachemsha maziwa kwa steam ya boiler temperature 120 na inapoza 4. Wakati huo huo inavuta automatic kutoka kule, inaingiza kwenye tenki lita 100 kwa kwenda mbele, inaanza kuchakata maziwa kwa kuyachemsha, kuua bakteria wote. Mpaka hapa wataalamu wanakuambia huruhusiwi kunywa maziwa, bado hayajakuwa salama. Wakati huo process zinakwenda, hii mashine ni automatic. Hakuna mtu ambaye anagusa yale maziwa ili kuobserve mambo ya usalama wa chakula na usafi. Ikitoka hapa moja kwa moja maziwa yanakuja. Hii mashine inaitwa homogenizer. Kwa saa moja ina uwezo wa kuchakata maziwa lita 1000. Wakati process zinakwenda haisimami. Hapa ilipo sasa hivi inachakata maziwa na inasafisha.
Maana ya hii mashine ni kwamba maziwa yanatoka sehemu tofauti tofauti na ladha tofauti tofauti kutokana na ng'ombe wanavyokula majani. Hii inayachanganya kwa pamoja ili kuyaweka kwenye quality moja. Utakumbuka kwamba bidhaa zetu toka tulivyofungua kiwanda mpaka leo haijabadilika quality kutokana na hii mashine. Wakati huo huo stima inafanya kazi na freezer zote zinafanya kazi. Hii ni reserve tank ambayo maziwa yameshakuwa process, yanaingia kwenye hii tenki, capacity yake ni lita 500. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kutengeneza maziwa mtindi, ina uwezo wa kutengeneza yogurt, ina uwezo wa kutengeneza maziwa fresh. Na haya maziwa kumbuka, yanapotoka kwenye mashine ya kwanza mpaka kwenye mashine hii yanakwenda bila kusimama na bila kuguswa mkononi. Kwa hiyo yakifika hapa yako salama. Mtaalamu anayathibitisha, anayapima, anaweka culture zake. Baada ya kuweka culture zake, kama mtindi wa MSS unauona ubora wake ni kutokana na usafi wake, na sisi tunachachua huku kwa kuweka packing moja kwa moja. Ikisha kuwa hapa, ikiwekewa chachu yake, baada ya dakika 15 yamechemka, inakuja kwenye pump, inakwenda moja kwa moja kwenye mashine ambayo inaitwa packing machine. Mtindi wetu sisi unachachuka ukiwa huko kwenye packing machine. Kwa hiyo hii ni tenki ya yogurt na hii ni tenki ya mtindi. Hii tenki ni kwa ajili ya maziwa fresh. Kwa hiyo kila production moja inajitegemea. Production ya maziwa fresh inakwenda kwa muda wake, production ya maziwa mtindi inakwenda kwa muda wake, yogurt pia inakwenda kwa muda wake. Kwa hiyo wakati unaweka process za maziwa mtindi zimekamilika, umekishaweka chemicals ndogo zile ambazo wanaita culture kwa ajili ya kuumua kama steam, kuya steam yale maziwa yawe mtindi sasa. Kwa hiyo sisi yanapita kwenye hii mashine, kuna pampu hii hapa inavuta, inapeleka juu automatic. Hii capacity yake ni pakti 3,000 kwa saa moja. Wakati maziwa yanakuja kwenye process, wakati huo huo tunaanza kupeki. Hii mashine yetu sisi ni ya kisasa, mashine ambayo imethibitishwa na ubora. Mtaalamu huyu anatumia chemicals kwa ajili ya kusafisha bacteria kabla ya kugusa kitu chochote. Hii ni pochi ambayo iko kwenye mashine ni ya mtindi. Kwa hiyo anategemea kuzalisha mtindi wa 500 mils. Kwa hiyo hii mashine ni automatic. Ina mashine, ina sensor hii hapa imewaka, inaiuliza hii mashine kama kompyuta kwamba wewe unataka kupakia maziwa mils ngapi? Inasema mils 500, anaiamrisha, inasoma hii bako, inakata, wanakinga hapa. Wakati huo production inaendelea kutoka mwanzo na huku packing inaendelea. Hii ni mashine ya lita 3,000. Pia sasa, ili kubora, ili kuthibitisha tunampa mlaji kile ambacho anastahili tulichokiandika. Kwanza ubora, pili uhakika wa bidhaa ambayo tunampa, tatu ujazo. Ujazo wake ni lazima uthibitishwe na mizani. Kwa hiyo kila product 5 2 3 ana verify kupima ili kuhakikisha, je, nusu lita ni kweli nusu lita? Ndio maana utakuta bidhaa za MSS huwezi kukuta longolongo. Wateja tunawapa kile wanachostahili kupewa, na huu ni mwanzo. Hii inakuja kwenye roll namna hii kama gazeti. Mashine yenyewe inasokota, inabana, ina pack na inakata. Hii sasa hivi iliyomo humu ndani ni roll. Unaiona roller hiyo? Tuna introduce bidhaa mpya ambayo ni MSS ice cream. Kwa kutumia mashine hizi ndogo za kawaida, kwa kuanzia tuna produce sasa hivi ice cream. Tunatoa ice cream za aina mbili, strawberry, vanilla, kwa kutumia maziwa ya Katavi, maziwa ya ng'ombe za kiasili, maziwa ya ng'ombe ambayo yanakula mapori ya Katavi. Unapata kitu ambacho kina ubora na quality. Kumbuka kwamba bidhaa ya maziwa ni quality. Kwa hiyo ice cream tumekwisha jaribu tayari na wataalamu wetu hawa wamethibitisha na tumejaribu, tumepata ice cream best. Hii ina uwezo kwa mara moja kuweka maziwa lita 36 ambayo tayari bidhaa yake itatoka tarehe 1 mwezi wa 6. Tunaanza na yenyewe kuingiza sokoni. Wateja wetu mnastahili mpate kilicho bora kabisa. Hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo tayari tunazalisha na ziko kwenye uzalishaji. Hii ni yogurt. Yogurt hii ya 400 ml ambayo ni best kwa sababu ina maziwa ya ng'ombe za kiasili na inapata majani ya kiasili. Jaribu bidhaa ya MSS ambayo ni yogurt, strawberry yogurt, hutaamini kwamba hii inatengenezwa Mpanda Katavi. Na hii hapa ni aina nyingine ya vanilla pia ambayo na yenyewe ni best, hutopata kwingine ubora wa huu. Pia tunazalisha maziwa fresh. Haya maziwa fresh, hii ni 500 ml, nusu lita. Jaribu maziwa ya MSS nusu lita, Upate quality nzuri, upate taste nzuri. Hutaamini kwamba haya ni maziwa yanatengenezwa kutoka Katavi. Bidhaa yetu ya pili ni mtindi. Mtindi tunapeki kwenye size tofauti tofauti. Hii hapa ni 250 mils ambayo ni best. Mama ntilie wote wanaipenda hii na wanaitumia. Unakula kwa ugali bila kuwa na mchuzi, bila kuwa na mboga aina yoyote. Jaribu MSS, hutoacha. Hii ni 500 mils na yenyewe ni mtindi. Hii bidhaa imekubalika sokoni. Naamini kwamba hata wewe ambaye unanitazama na kunisikia kwa mara ya kwanza, ukijaribu hutoacha kurudia MSS. Tafadhalini jaribuni MSS. Hii ni powerhouse ya MSS ili kuthibitisha ubora na uhakika wa hayo maziwa ambayo tunakuhadithia. Mitambo yetu hii. Hii ni boiler ambayo inapeleka steam ndani na inaongozwa na wadada na inatumia kuni. Inatumia kuni. Kuni zinazotumika ni kidogo sana ili kuhifadhi mazingira na kulinda mazingira. Hii mashine ya pili. Hii kwa sababu mashine yetu ile ambayo inapaki maziwa, inapaki pakiti 3000 kwa kutumia nguvu za haraka, inapeleka hii kwa ajili ya kupoza. Huu ni mtambo mwingine ambao unapeleka maji ya baridi ndani. Kwa hiyo bado maziwa yetu tunathibitisha kwamba tunatumia ubora na usalama kwa kuzingatia viwango. Hii ni steam ambayo inakwenda kwa temperature mpaka 120. Hapo unavyoiona maziwa yetu yanachemshwa sasa kwa centigrade 120. Kumbuka kwamba hizi bidhaa zote ziko Mpanda Katavi, katika halmashauri ya Nsimbo. Jaribu MSS, hautajutia. Ziko kwenye kiwango na quality na ni maziwa halisi kabisa. Powerhouse tuna standby generator. Tunafanya kwa viwango, tunafanya kwa vitendo kwamba umeme ukikatika maziwa hayawezi kustahimili hata nusu saa. Sisi tunayo generator ambayo inaweza ikawasha halmashauri ya Nsimbo yote. Hii ni fahari ya Katavi, hii ni fahari ya Mpanda. Karibuni sana. Pia hichi kiwanda kwa sasa hivi cheni ya uajiri inakwenda inapanuka. Tunao wafanyakazi wasio permanent wasiopungua 15. Ajira ambazo zinakwenda kwa waleta maziwa, wachungaji, wafugaji, wauza maziwa. Cheni yetu sisi haipungui watu 200 wanaweza wanapata ajira kutokana na kiwanda cha Katavi, Mpanda, Nsimbo, MSS. Na malengo yetu bado ni makubwa. Hapa ni mwanzo. Mungu akituweka uhai tukienda sawa sawa, kwa sababu bidhaa zetu zimekubalika, tunategemea kuajiri chain ya watu isiyopungua Watanzania 500 wenzetu. Ni lazima tushikane mkono sisi kwa sisi. Kwa hapa cheni tulionayo, watu wanapata ajira ndogo ndogo, kubwa kubwa, lakini anapita kwenye mfumo huu wa cheni ya maziwa sio chini ya watu 200. Kunywa maziwa ya Mpanda, kunywa maziwa ya MSS kwa bidhaa bora, upate usalama wa afya yako na usalama wa nguvu yako. Karibuni sana Mpanda, MSS, bidhaa bora.